Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Joseph Mbilinyi dakika 5, atafuatiwa na Mheshimiwa Yusuf Hussein dakika 5. Mheshimiwa Catherine Ruge ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Mimi moja kwa moja nitakwenda kustress kwenye swala la utalii Southern Circuit, ukanda wa kusini. Naona mkazo bado kabisa, wakati Mheshimiwa Waziri anazungumzia mafanikio ya watalii milioni 1.5 kwa mwaka jana waliotembelea Tanzania. Ningependa niambie katika hao 1.5 milioni ni watalii wangapi walikwenda kwenye ukanda wa kusini ikiwemo Kitulo, Ruaha, Katavi, Selous na hata Mbeya. Kama Mbeya tuna maeneo kama Lake Ngozi, Lake Kisiba, tuna Matema Beach, tuna Ngonga Beach. Yote hayo ni maeneo ya vivutio vya watalii kwenye eneo lile la Southern Circuit. Kwa hiyo nilitaka kujua kwamba katika 1.5 milioni ni wangapi walikwenda kutembelea kule. Napenda kuipongeza wizara kwa ile branding ya Tanzania Unforgettable. It's a super thing. Nilivyoiona tu ile kitu nikasema sasa Kigwangalla yuko kazini. Lakini take it international, CNN, BBC na kwenye platform zingine za kimataifa. Na wewe mwenyewe pia brother, safiri, nenda Mamtoni, nenda Ulaya, nenda Marekani, ukajue watalii wanataka nini ili uje uandalie hayo mazingira huko. Maana kwenda wewe mwenyewe tu kutalii Serengeti kwenda wapi haisaidii kuvutia watalii wa kimataifa. Ni sisi tu ambao tunakuona Insta na maeneo mengine. Kwa hiyo brother, utoke uende Ulaya, uende Marekani ukajue watalii wanataka nini. Alafu sasa hii Tanzania Unforgettable itakuwa imekaa sawa sawa. Kuhusu tozo kwenye biashara, nitangaze interest kidogo kwenye biashara za hoteli kama alivyoongea Mheshimiwa Lucia Wenya jana, tozo zimekuwa nyingi sana. Unakaa mtu anapiga hodi, mimi ni idara fulani nataka tozo, huyu anapiga hodi, hatuwezi kwenda. Na tena ilitakiwa hoteli hizi mpya zinazoanza muwape nao kama miaka 3 au at least miaka 2 ya tax nini hizi relief ya hizi tozo ili wakue kibiashara na hoteli zikikaa standard, wakikua kibiashara, huduma zikikaa sawa sawa, au watalii mnaowavutia kuja watakuwa na sehemu sasa nzuri za kufikia, sehemu nzuri za kulala na si vinginevyo. Nimshukuru sana kwa sababu Waziri Mkuu jana amesema kwamba hizi tozo zitaondolewa. Naomba niombe serikali iondoe hizi tozo haraka sana, kwa sababu matozo haya yamejazana katika biashara, katika sio tu biashara za hoteli, hata biashara nyingine tofauti tofauti, tozo zimezidi sana nchi hii, ndio maana biashara hazikui. Tuondoe tozo katika hizi biashara, watu waajiri, wakisha ajiri hata wale wafanyakazi wanalipa kodi, income tax wanalipa nini, nayo ni njia nyingine ya kulipa kodi. Hizi kampuni au hizi biashara zinanunua bidhaa mbalimbali zinalipa kodi. Brother Kigwangalla, concentrate kwenye kazi, kwa sababu vitu vingine sometimes unakuwa kama unaenda off step, unavunja bodi alafu rais siku 2 baadaye anakuja anairudisha. Vitu kama vile havitakiwi, inakuwa ni kama political moves. Mimi nakujua una potential, yani probably katika watu wanaokujua katika hili jengo na uwezo wako na potential yako, mimi nipo kwa kule tulikotoka. Forget about political issues, zile petty issues za politics, concentrate kwenye kutuongezea watalii. Nchi kama Malaysia kwa mwaka wana watalii 25 million brother, yani wana watalii wengi kuliko population. Population ni 20 million, lakini wana watalii kwa mwaka 25 million. Ukiuliza vivutio hawana. Kuna siku mimi nilikwenda Malaysia nikauliza vivutio vyenu nini, wakasema tuna magorofa, sijui gorofa gani limejengwa kwa vyuma, tuna daraja gani, tuna bichi na vyakula na vyakula, yani mpaka vyakula wameviweka kama sehemu ya kivutio cha watalii. Sisi tuna madude yote haya, kuanzia Ngorongoro, kuanzia Serengeti, kuanzia sijui Ruaha, kuanzia wapi. Kwa kweli tulitakiwa tuwe na watalii hata angalau milioni 10, 15 hivi kwa uwezo wetu wa kujitangaza. Asante sana.
Subscribe MCL Digital.